Mwenye Yanga mmoja wapo ukianza hesabu unamtaja Ali Shabani Kamwe. Nenda katafute clip, anawaambia hawa vishakunako hawa msiwachukulie poa, tuliwabahatisha hawa. Kasema kusema Nasoro Mwinchui atachagua upande gani wa kuishi juu ya hiyo mechi ya dabi. Upande mmoja anaweza akachagua kwenda kuishi bila kuishi kwa pressure mtaani, lakini upande mwingine Nasoro Mwinchui anaweza kuchagua kwenda kuishi kwa pressure mtaani. Mpira ni mchezo wa hisia, na watu ambao wanakwenda kuwafanyia maamuzi hawakai Oysterbay. Watu ambao wanakwenda kufanya maamuzi wanakaa Tandika, watu ambao wanafanya maamuzi wanakaa Mbagala, watu wanaofanya maamuzi wanakaa Gongo la Mboto, watu wanakwenda kufanya naye maamuzi wanakaa wapi? Tandale. Ili awe salama na watu tuweze kumbembejekea, tukimwona tumfurahie na historia yake endelee kuandikwa, ni kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Simba tuna quality kubwa player. Quality player Simba tunayo, ambao sisi wana Simba tuna imani nayo kubwa sana. Na sio mimi tu. Leo kama utawatafuta watu wa Dar es Salaam Young Africans, ukakaa nao nje ya maiki, watakwambia ubora wa Aura. Watakwambia ubora wa Basa nani Age. Watakwenda kukwambia ubora wa Ismail Toure. Watakwenda kukwambia. Kwa hiyo swali lako jibu kwamba Simba tuna quality player. Na inshallah mimi na imani kila mchezaji wa Simba akaenda kujitoa kwa asilimia 60. Simba tunakwenda kuwapiga Dar es Salaam Young Africans goli 4.
Michezo nipo na Sheikh Mikoi Kisugu hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, na kama tunavyofahamu tuna mchezo mkubwa wa dabi siku ya kesho kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club pale uwanja wa New Amani Zanzibar. Sheikh Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, bado anaendelea kutenda, anaonyesha mapenzi yake makubwa kwangu, bado nina afya njema.
Mpaka sasa hivi bado upo Dar es Salaam. Pengine watu wanawaza Sheikh Kisugu Simba ilipo na yeye yupo. Mpaka sasa hivi uko Dar es Salaam Posta.
Ya, mechi kweli inachezwa tarehe 1, kwa maana kwamba siku ya Jumapili hapo kesho katika uwanja wa New Amani Zanzibar. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimjalia, kesho bado ni mbali, japokuwa bado kuna mambo sijaweka sawa, lakini napambana nayo kuweka sawa sawa, lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kesho moja katika watu ambao watakaokuwa na safari ya kuelekea basi Zanzibar, basi inshallah Mungu ikimpendeza nami nitakuwa katika moja ya watu ambao watakaokuwa Zanzibar. Lakini nichukue nafasi hii niwaombe sana wale watu ambao hawatopata nafasi ya kwenda Zanzibar, kwa sababu uwanja wa Zanzibar unaingiza watu 14,000 15,000. Watanzania wako zaidi ya milioni 60. Wana Dar es Salaam wako zaidi ya milioni 8 kwa takwimu za sensa. Nichukue nafasi hii niwaombe wana Dar es Salaam, hususan watakayebaki Dar es Salaam, sehemu pekee ya kukutania kwenda kuangalia kandanda, kwa maana watani wa jadi, kwa maana dabi kati ya Simba na Yanga, ni Dar City Mall. Moja, Dar City Mall pale kuna screen kubwa imeandaliwa kwa ajili ya watu ambao hawakupata nafasi ya kwenda wapi? Zanzibar. Wanakutana pale. Bahati nzuri kuna package pale ya iftari. Iftari ipo. Kuna package pale, kuna package 10,000, kuna package 15,000, kuna package 20,000 na kuendelea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Dar es Salaam ambao wale ambao hawakupata nafasi ya kwenda wapi? Kwenda Zanzibar. Bado Dar City Mall iftari ipo, screen kubwa, watakuja wataenjoy, wataangalia football, mwisho wa siku watashuhudia Simba anakwenda kumgonga Dar es Salaam Young Africans dhidi ya goli 4.
Umeshamaliza mchezo Kisugu?
Yes, yes. Yes. Waarabu wanasema wa mustajidin wajada, kila mwenye jitihada ya kutafuta mwisho wa siku hupata.
Unaiona Simba ikiwa na jitihada?
Yes, naiona management ina jitihada, players wana jitihada, mashabiki tuna jitihada, wanachama wana jitihada wa kusimama katika slogan ya Simba nguvu moja, kuna namna ambavyo Simba inakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya mpinzani.
Sheikh Kisugu, katika mechi za nyuma ukiangalia Simba na upande wa Young Africans umekuwa ukizungumza kwa malalamiko kwa upande wa maamuzi kuona mambo hayajakaa sawa, na kuelekea katika mchezo huu tayari wameshatangazwa waamuzi ambao wanakwenda kufanya maamuzi katika mchezo huo. Nasoro Mwinchui ndio muamuzi wa kati. Wamesikika mashabiki kadhaa wakisema ya kwamba huyu hatoshi mchezo wa dabi. Kwa upande wa Kisugu anasema nini kuhusu seti ya waamuzi?
Moja, nimtakie heri sana na fanaka Nasoro Mwinchui. Najua ana dhamana kubwa ya kwenda kutafsiri sheria katika mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi si mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa. Ni mchezo ambao unachukua robo tatu kwenye bara la Afrika, kuona namna ambavyo watu wanaenda kufuatilia hiyo mechi. Kwa hiyo ajua amebeba dhamana. Leo hii kabla hujaangalia nje ya Tanzania, lakini Nasoro Mwinchui anatakiwa aangalie ndani ya Tanzania. Kuna watu zaidi ya milioni 60.
Yeye ndo amepewa dhamana kwenda kuamua katika mchezo wa dabi, kwenda kutafsiri sheria 17. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, Nasoro Mwinchui atachagua upande gani wa kuishi juu ya hiyo mechi ya dabi. Upande mmoja anaweza akachagua kwenda kuishi bila kuishi kwa pressure mtaani, lakini upande mwingine Nasoro Mwinchui anaweza kuchagua kwenda kuishi kwa pressure mtaani. Mpira ni mchezo wa hisia, na watu ambao wanakwenda kuwafanyia maamuzi hawakai Oysterbay. Watu ambao wanakwenda kufanya maamuzi wanakaa Tandika, watu ambao wanafanya maamuzi wanakaa Mbagala, watu wanafanya maamuzi wanakaa Gongo la Mboto, watu wanakwenda kufanya naye maamuzi wanakaa wapi? Tandale. Ili awe salama na watu tuweze kumbembejekea, tukimwona tumfurahie na historia yake endelee kuandikwa, ni kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Basi endapo akaenda kutafsiri sheria 17 vizuri, mimi naamini Simba na Yanga ni wastaarabu na watu ambao wanakubali matokeo. Siamini kwamba Nasoro akaenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, Dar es Salaam Young Africans akichezea 4, wakiamini kwamba sheria imekwenda kutafsiriwa kama watapiga kelele. Siamini akakwenda kutafsiri sheria 17, Simba akashinda goli 4, wana Simba wakasema hapana, mwamuzi alitupendelea, hawezi kuzungumza hilo jambo. Kimsingi akaenda kutafsiri sheria 17. Niwapongeze sana kamati ya waamuzi, niwapongeze sana bodi ya ligi, niwapongeze sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Moja, wanafanya kazi kubwa sana chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Mara kwa mara wanaandaa madarasa kwenda kutoa elimu kwa waamuzi hawa. Wenyewe wanasema kupa test. Mara kwa mara, aidha za darasani au za vitendo. Kusudio la chama, kusudio la bodi kuwapa kupa test mara kwa mara waamuzi ili kuona namna ambavyo waamuzi wanakwenda kutafsiri sheria 17. Lakini mimi 70% sina imani na Nasoro Mwinchui. Mimi sina imani na Nasoro Mwinchui.
70%.
Ili akitaka mimi nimwamini, wimbo wangu uko pale pale, enda katafsiri sheria 17 vizuri. Na wallahi Nasoro Mwinchui akaenda kutafsiri sheria 17 vizuri, mimi jogo wangu yule wa miaka miwili namfuga, nampelekea, namwambia Nasoro hongera.
Sheikh Kisugu, ndio zawadi yako hii.
Yes. Si tunapenda haki. Kizuri zaidi, Nasoro ni muumini wa dini ya Kiislamu. Mimi ni rafiki yangu wa karibu yule bwana. Anatokea Tanga. Na hivi ninavyozungumza anaswaumu. Enda katafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Sheikh Kisugu, kwenye upande wa quality ukiwatazama Simba Sports Club, lakini ukiwatazama pia Young Africans, mizani yako ipo vipi kuelekea kwenye mchezo?
Simba tuna quality kubwa player. Quality player Simba tunayo, ambao sisi wana Simba tuna imani nayo kubwa sana. Na sio mimi tu. Leo kama utawatafuta watu wa Dar es Salaam Young Africans, ukakaa nao nje ya maiki, watakwambia ubora wa Aura. Watakwambia ubora wa Basa nani Age. Watakwenda kukwambia ubora wa Ismail Toure. Watakwenda kukwambia. Kwa hiyo swali lako jibu kwamba Simba tuna quality player. Na inshallah mimi na imani kila mchezaji wa Simba akaenda kujitoa kwa 60%, Simba tunakwenda kuwapiga Dar es Salaam Young Africans goli 4.
Ukimtizama mpinzani
Wa kawaida. Hanisumbui. Na moja jambo ambalo mimi nashangaa, mechi inakwenda sina pressure hata kidogo. Sina pressure.
Kisugu ana pressure.
Yes, sina pressure. Sio mimi tu. Wana Simba wote wana imani na timu yao. Tutakwenda kuisupport kwenye dua na sala, tutakwenda kuisupport kwenye pitch ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Hali ya kujiamini sana kwa Young Africans kuelekea mchezo huu. Kila utakayemuuliza ana imani kwamba ni mara ya 7 mfululizo.
Wao Yanga sio hao vishakunaku. Mwenye Yanga mmoja wapo ukianza hesabu unamtaja Ali Shaban Kamwe. Nenda katafute clip anawaambia hawa vishakunaku hawa msiwachukulie poa, tuliwabahatisha hawa. Kasema kusema.
Amesikika.
Sasa hawa vishakunaku wao nani sema nile? Tunakwenda Zanzibar. Tunakwenda tukiwa imara, tunakwenda tukiwa makini na tunakwenda nyayo kwa nyayo, mguu kwa mguu.
Mchezo wa Dodoma umepunguza confidence kwa upande wa Simba kuelekea
Umeongeza confidence kwa upande wa Simba. Na ukitaka kujua umeongeza confidence, nenda kaangalia ile mechi baada ya kusha. Wachezaji wa Simba wametumia 10 minutes. Wako kwenye benchi pale. Wanatafakuri, wanaumia, iweje mechi hii kwenda kupata suluhu. Kwa hiyo kwangu mimi ile mechi kutoa suluhu ndio moja inakwenda kuanikiza kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
ushindi wa goli 5 kwa Young Africans dhidi ya JKT. Anauendea mchezo wa dabi. Hali ya kujiamini imeongezeka kwa upande wao. Pengine haikutii uoga Sheikh Kisugu.
Kuna haki na kuna batili. Ushindi wa halo halo, sitaki kuzungumzia sana, muda huo sina.
Halo halo kwa maana gani?
Nenda kamuulize ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, msemaji wa JKT kakaangu Masau Bwire. Kuna ushindi wa halo halo. Upo. Ushindi halo halo upo.
Wa halo halo.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia ushindi wa halo halo. Nenda kaipime Dar es Salaam Young Africans inacheza na Cosmopolitan. Nenda kaipime Dar es Salaam Young Africans inacheza na nani? Na Namungo. Papatu papatu mwamuzi akaenda kuamua maamuzi yale. Baada ya kuona wakakaa kutafakari, tunaendaje dabi katika hali kama hii? Mashabiki watatuacha, tufanyeje? Halo halo. Halo halo. Halo halo.
Kwenda kwenye dabi napo halo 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 halo
Wakubwa watupu tunakwenda kukutana. Tunajua ndio staili yao, lakini tutapambana kuziba mianya yao yote. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeanza, jitihada zimeonekana. Ni upongeze sana management ya Simba. Wanafanya kazi kubwa. Leo nina hakika katika hichi ninachozungumza, management wana siku ya pili hawajalala.
kwa ajili ya dabi,
Moja, kuhakikisha kutoa nafasi za halo halo. Mbaya hiyo. Halo halo.
yani simu zisiite.
Na simu sasa hivi zimeongezeka, baada ya mbili wanaume wameongeza mbili mbili, ili moja ikisha chaji nyingine ifanye kazi. Balaa hilo.
Lakini Steve, nini pengine Kisugu utawaambia mashabiki wa Simba walikuwa hawana imani sana na mchezo kwenda kuchezewa kule Zanzibar? Nini ambacho unaweza ukawaambia?
Mimi naamini kila mwana Simba ana imani Simba kucheza Zanzibar. Kila mwana Simba anaamini kwamba Simba tuweze kuchagua uwanja kokote ambao tutakwambiwa kwenda kucheza, sisi tuko tayari kwenda kucheza. Na imani Zanzibar ni karibu sana. Simba tumeshawahi kwenda kucheza Morocco. Simba tumeshawahi kucheza Algeria. Simba tumeshawahi kucheza South Africa. Sehemu nchi nyingi ambazo Simba tumecheza ukilinganisha na ukaribu wa Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hofu wala hatuna mashaka kucheza Zanzibar. Na hivi ninavyozungumza wana Simba wameshatangulia wako Zanzibar na wengine wanaelekea Zanzibar. Ila nimesema wale ambao hawatopata nafasi basi wabaki kwenye jiji la Dar es Salaam, waende pale City Mall. Iftari imeandaliwa kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda sawa sawa. Screen kubwa la kisasa liko pale. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaomba tu mashabiki wa mpira wa miguu hususan wa Simba, wana Dar es Salaam Young Africans, wale ambao kupata nafasi wa kwenda waende pale City Mall, City Mall, si ndio? Kuona namna City Village, Da Village, kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda nini? Linakwenda sawa sawa.
Kisugu, kwa namna ambavyo unamwangalia Steve Barker pamoja ukimwangalia na huku kocha wa Young Africans, kimbinu unaona nani mwenye daraja kubwa hasa kwenye mchezo wa dabi?
Mimi naamini Steve Barker yuko vizuri. Leo hii unapokwenda kumzungumzia Steve Barker, ndio mwalimu ambaye alikwenda kutengeneza Mamelodi Sundowns. Leo unapokwenda kumzungumzia Steve Barker, ndio mwalimu ambaye amekwenda kutengeneza Kaizer Chiefs. Leo unapokwenda kumzungumzia Steven Barker, kila timu kubwa ambayo yenye ligi inayocheza South Africa amekwenda kuitengeneza Steve Barker. Kwa nini amekwenda kuitengeneza Steve Barker? Wakati yuko Stellenbosch, 70% usajili wa hizi timu nilizozitaja zote walikuwa wanaangalia Stellenbosch, ambayo kocha wake mkuu alikuwa Steve Barker. Kwa hiyo mimi na imani Steven Barker ni mwalimu ambaye miaka mmoja na nusu iliyopita timu yake amepeleka nusu fainali ya shirikisho barani Stellenbosch. Kwa hiyo mimi na imani kabisa na mwalimu Steve Barker. Na inshallah kwa namna ambavyo nilivyomuona mipango yake na mbinu yake, anakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani.
Nini ambacho Simba anakihitaji zaidi kwa hivi sasa
Point 3.
ukiwa na gepu la pointi 5
Tunakwenda kuchukua point 3. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Point 3.
nje ya uwanja, nini kinahitajika?
Dua na sala kuombea wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu aamshe salama. Na taarifa niliyopata kwamba wachezaji wameamka vizuri, wako sawa sawa. Kuna mwamba mmoja alikuwa anakula chapati mbili, ameongeza mbili, kwa hiyo anakula chapati 4. Ameniambia kaka, usio na hofu, tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunajipanga katika hiyo mechi. Kikubwa tumeendelee kutuombea kwa Mungu, kwa sababu siku zote tunasema Mwenyezi Mungu na kila kitu. Na niwaambie wachezaji wa Simba, jitihada ambayo tutakwenda kuitoa biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tunakwenda kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Young Africans wamekuwa wakijisifia sana kwa ukuta, yani kwa eneo la ulinzi likiwa bora zaidi. Unaona mkienda kufungua ngome hiyo?
Mimi nafikiri dakika 90 zitakwenda kuzungumza Amani Stadium. Dakika 90 zitakwenda kuzungumza Amani Stadium.
Wanasema ngome ngumu ya Dodoma ulishindwa kuivunja, iweje ya Young Africans iliyocheza AFCON?
Sisi kama Simba tunaamini mechi ya Dodoma Jiji imeshapita. Mechi iliyokuwa mbele yetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi mnaamini na defense bora, sawa kwa maneno yenu, lakini unapokuwa na defense bora unakwenda kukutana na mastriker bora. Moja katika vilabu ambao na wachezaji wengi wamepata mafanikio ya kufunga Simba. Beki wa Simba Yawezekana katika hiyo timu unonitajia hakuna striker mwenye magoli mengi kumpita beki wa Simba.
Ikiwa na maana ya Rushine De Reuck.
Yes.
Hiyo ina maana gani?
Ina maana kuna namna ambavyo tuna watu ambao wanajua kufunga. Kama wana mabeki bora, sisi tuna washambuliaji bora. Kwa hiyo tutakwenda kukutana katika dakika 90 katika uwanja wa New Amaan Zanzibar.
Mchezo huenda ukaamuliwa kwenye eneo gani kwa namna ambavyo unaufahamu mpira?
Mimi naamini kwa ubora wa Simba, kwanza tunakwenda kuiteka game kwenye midfield.
Eneo la kati.
Tunakwenda kuiteka hiyo game. Tuna watu wa aina mbili. Kuna watu Steve Barker atakwenda kuwapanga kwa ajili ya kuku holding na kuna watu atawapanga kwa ajili ya kuattack. Leo ukizungumzia swala la holding midfield, Afrika Mashariki na Kati, hakuna mchezaji anaweza kumpata Yusuf Kagoma kwenye ku defense, holding midfield. Attacking midfield, Innocent Ouma, nani Innocent Liombo anaweza kufanya hiyo kazi. Clatous Chota Chama anaweza kwenda kuifanya hiyo kazi. Libasi Age japokuwa ni mshambuliaji lakini ana asili ya kucheza kama midfield wa nini? Wa holding, wa attacking. Kwa hiyo mimi naamini kwenye holding, kwenye midfield tutakwenda kucheza vizuri zaidi. Na ndio sehemu ambapo sisi tutakwenda kuiteka game.
Nipe kikosi chako kwa upande wa Simba.
Steven Barker ndo amekaa na wachezaji, anawajua nani kaamka vizuri, nani hakuamka vizuri. Kwa hiyo kikubwa tumwachie mwalimu, yeye ndo anajua kikosi nani kianze.
Shukrani sana Sheikh KISUGU:YANGA.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.